Wa kwenda viwango vingine. Huu ndio wakati wa kwenda viwango vya juu. Huu ndio wakati wa kwenda viwango vingine. Huu ndio wakati.
Usitulie mtumishi, nataka usimame.
Na kwa hakika utukufu wa Mola wetu.
Na kwa hakika, nenda fungu la 7.
Fungu la 7 inasema,
Inasemaje?
na kwa hakika wao walidhani kama mlivyodhani ninyi,
Na kwa hakika wao walidhani, ndio, yani wao walidhani kama mlivyodhani, mnaambiwa nyewe wanadamu, ya kuwa eti Mwenyezi Mungu hatamleta Muhammad.
ya kuwa Mwenyezi Mungu hatamleta mtume
Kwa haya majini ndio yanamtambulisha nani? Mtume wao. Kumbe huyu ni mtume wa nani? Mbona mnaogopa? Mtume wa nani?
wa majini.
Aya. Watu wana waelewe. Mbona macho makavu? Sio unasema tu. Sasa majini anasema watu walidhani kama Wakristo wanavyodhani. Hapa wanaozungumziwa hapa ni Wakristo. Wanasema kwamba mtume ni Yesu tu peke yake, hakuna Mungu mwingine, si Yesu ndio nabii wa mwisho, Yesu ndio Mwokozi, hakuna, anakuja mwingine aliyetabiriwa na Yesu. Na ndio maana kwenye midahalo hii ya Waislamu na Wakristo watu wengi wameharibika fahamu bila kuelewa. Wanasomewa vipande vidogo vya maandiko na yeye anasema ile ni kweli, si limetoka kwenye Biblia ili andiko. Kumbe mjinga mkubwa. Nenda kasome Biblia uielewe. Na watu wengi wamekufa na kurudi kwenye Uislamu na kuangukia kuzimu, na wengine mpaka leo ni waganga wa kishenzi. Wametoka kwenye imani sahihi waenda kuangukia kuzimu kwa sababu ya mafundisho. Ndio maana tunatakiwa kuyajua mafundisho. Ndio maana akasema kwenye Wakolosai 3:16, neno la Mungu na likae kwa wingi mioyoni mwenu katika hekima yote. Likikaa neno la Mungu kwa wingi ndani ya moyo wako, hautapanguliwa na elimu yoyote. Hata kupiga makofi, makofi ya kulazimishana. Anakasomea kaandiko, si hapa Yohana 14 fungu la 26 anasema, nami ninaenda nitamtuma msaidizi, huyo msaidizi atakayewafundisha katika kweli yote. Eti msaidizi anahitajwa pale, tulikuwa tunaambiwa ni Muhammad. Kwa Yesu alimtabiri nani? Shenzi mkubwa. Akati pale ukisoma pale chini inasema huyo Roho Mtakatifu ndio msaidizi wenu, sio Muhammad. Alitabiriwa Roho Mtakatifu ndio atakayekuja baada ya Yesu Kristo. Kukosa mafundisho, wanasema ni Muhammad alitabiriwa hapa, wanatengeneza vipande vya maandiko, anakata pale juu. Sasa wewe kwa sababu usomi Biblia unasema ni kweli, lakini tunaambiwa Mungu, Yesu sio Mungu, Yesu sio Mungu, kwa sababu yeye mwenyewe amekataa, msiniite mimi baba, baba yenu ni mmoja tu aliye juu. Acha upumbavu. Kama sio Mungu, Qur'ani 3:45 inasema wazi. Tungepata nafasi tungesoma hapa na tutaisoma kesho. Sema amen. Sema amen. Tutajua Yesu ni nani, ni Mungu au sio Mungu. Qur'ani yenyewe inathibitisha kama Yesu ni Mungu. Yesu ni Mungu kwa sababu alishuka kutoka mbinguni moja kwa moja kwa Mariamu. Ndio maana Mariamu hakugusana na mwanaume wa aina yoyote. Kwa hiyo hakuna genetic pale ya mwanaume iliyohusika au ya kibinadamu. Maana yake ni genetic ya nani?
Qur'ani 3:45 inasema,
Nijamaliza 72 nitakupiga mchana so.
na pale malaika waliposema,
Na pale malaika waliposema, ewe Mariamu, hakika Mwenyezi Mungu anakubashiria mwana ambaye ni mwana.
ewe Mariam, hakika Mwenyezi Mungu anakubashiria mwana kwa neno litokalo kwake, kwa neno litokalo kwake, kwa neno litokalo kwake, kwa neno litokalo kwake.
Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Ni neno. Kumbe Yesu ni nini?
Ni neno kwake.
Lilitoka wapi? Mwanzo 1:1 anasemaje? Hapo mwanzo palikuwepo nani?
Palikuwepo neno,
Na hiyo neno lilikuwepo kwa nani?
palikuwepo kwa Mungu, naye neno ni Mungu.
Pasipo yeye, naye neno alikuwa nani? Pasipo yeye.
Hakikufanyika chochote
Kumbe vitu vyote vilifanyika kwa nani?
kwa neno.
Anayeweza kufanya vitu vyote duniani ni nani?
Ni neno,
Twende. Vitu vyote vikufanyika kwa nani? Kwa neno. Na hiyo neno ni nani? Ni Yesu. Na huyo Yesu ni nani?
ni Mungu.
Na kama Yesu ni Mungu na vitu vyote vikufanyika, vitu vyote duniani havikufanyika pasipo nani?
Hakikufanyika Yesu
Pasipo nani? Mungu. Na Mungu na Yesu ni nani? Na Yesu ni nani? Ni neno. Na neno toka kwa nani?
kwa Mungu, naye neno ni Mungu.
Sasa unashangaa nini sasa? Bado unashangaa Yesu sio Mungu. Akati ni neno lililotoka wapi? Sasa tukisema huyu ni mwana wa Mungu, mtuoneshe mume wake sasa ni nani? Baba yake ni nani? Kumbe Yesu sasa hana baba eti.
Alizaliwa bila baba. Twende vizuri. Huyu Mariamu tunasema alikuwa bikira, si Biblia imesema hajagusana na mwanaume yoyote. Kumbe mume wake ni nani?